Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Prince Amigo, umezungumzia kwamba mke wako ni moja ya sapoti yako kubwa sana katika suala lako la kufungua bendi.
Yeah.
Tetesi mtaani zinasema katika mmoja ya Marioo wasanii wazuri sana, wewe ni mmoja wapo. Na kutokana na issue ambayo umezungumzia kwamba mke wako ni sapoti yako moja kubwa, je, ni kweli wewe ni Marioo? Na kweli ni wewe kwamba mke wako ndio anakuweka mjini unapofulia zile issue zako zingine?
Marioo maana yake nini?
Mwanaume yule ambaye anapenda kulelewa na wanaume, yani yeye hapendi kujitafutia.
Yaani kulelewa, mfano unalelewa vipi? Kulelewa, unalelewa labda na jimama, unalelewa na kijana mwenzio tu mdogo wote mmefanana.
Anawezekana mdogo tu lakini yuko vizuri, anamkwanja.
Basi mimi sio Marioo. Mimi sio Marioo.
Kwa zile tetesi mitaani sio za ukweli.
Si tetesi tu, kwani mtu akisema anafanya tetesi, si ndio tetesi tu zilivyo tetesi. Tetesi zinakuwa tetesi tu. Kwa hiyo mimi sio Marioo. Binafsi mimi kwanza ni mhangaikaji mzuri sana katika maisha yangu. Alafu mimi ni star, itambulike, dunia inanijua mimi. Dunia. Mimi mke wangu hamna anayemjua. Namjua mimi na wewe Barnaba atamjua wewe fulani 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 watamjua, lakini dunia haimjui. Ukiingia YouTube unanikuta mimi. YouTube ni duniani. Kwa hiyo mimi huwezi kusema Marioo. Mitali na mkwanja na uingiza mbali na vile ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo tetesi zinakuwa tetesi tu kama tetesi zilivyo. Tetesi unaziacha ziwe tetesi. Yeah.
Okay. Tausi, unaizungumziaje issue ya Prince Amigo kudaiwa kwamba ni Marioo?
Mimi huwezi kuniambia yeye ni Marioo wakati nakuwa nahangaika naye muda mwingi. Marioo ni mtu ambaye analala nyumbani, anasubiri aletewe hela. Mimi najua ndo maana halisi ya Marioo, lakini Marioo unakuta yuko anafanya shughuli zake mpaka saa 8 lese bendi. Kama ni mtu ambaye Marioo tufanye. Bendi anakulipa shilingi ngapi? 200,000. Halala ndani 200,000 ninayo. Hiyo ndo maana Marioo. Hutoki, hamna mtu ambaye anakufahamu, hujishughulishi, una chochote. Lakini yeye anaimba, hiyo pia ni nguvu, kwenda studio kutunga nyimbo, kuumiza kichwa, aingize nyimbo amalize, afanye promo nini. Hiyo tayari ni kazi yake tosha. Kwa hiyo ukisema Marioo, sielewi kwa kweli.
Unashangaa na wewe kabisa.
Nashindwa kuelewa kwa sababu ndo kwanza nasikia.
Wewe hujawahi kuzisikia hizo tetesi?
Hapana, kwa kweli. Sijawahi kusikia.
Hujawahi kuzipata pata kidogo?
Ndo nasikia kwako.
Okay.
Unajua maneno ukiacha hayo maneno unabidi uyaache maneno mengine yawe maneno. Yaani ukisema tena maneno yale yale maneno tena wewe uongeze neno katika yale maneno nayo inakuwa shughuli.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.